Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema ametusaidia, timu yetu imeweza kuingia fainali. Kweli wanasimba tulikuwa tuna huku sana na timu yetu kuingia fainali, na hatimaye wenzetu walitusema sana kwamba sisi ni mwaka robo, mwaka robo, lakini safari hii hawana tena la kusema. Walikuwa wameshika panga kubwa, wanasema eti wanafyeka kichaka. Sasa safari hii mzigo umeelemea wao, hawajulikani hapa mjini wako wapi. Tunamshukuru Mungu, tumeiona fainali, na sio fainali tu, kombe tunalibeba mwaka huu.
Itakuwaje sasa kwa mfano mmefika kule Mkala Jumatano.
Kwanza nikiangalia trend ya timu yetu tangu tulipoanza ile hatua ya kwanza kabisa, tulianza kule Libya, hatukufungwa. Ule ukanda wa Waarabu wote timu yetu haijafungwa tena goli tatu. Hata wanasimba wenzangu nadhani wanajua timu yetu ilifungwa zile tano kipindi kile bado tuko tunajifunza. Timu yetu safari hii haijafungwa goli tatu, isipokuwa tulifungwa goli mbili tu kwa bila, lakini mechi zote tumescore goli. Kwa hiyo tuna uhakika hata tukienda Berkane uwezo wa kutoa hata suluhu, tukaja tukamaliza game kwa Mkapa tukampiga hata tatu, huo uhakika tunao.
Sawa. Kama shabiki wa Simba ambaye ulikerwa zaidi na kauli ya Mwakarobo, kuna jamaa mmoja aliondoka Simba akaenda upande wa pili akitaka kucheza fainali baada ya kuona wapendwa wamefika kombe la shirikisho fainali. Una la kumwambia pengine?
Mimi nadhani yule ndo alikuwa ana nuksi kwenye timu yetu, na sio tu kwenye timu yetu. Wewe mwandishi wa habari ni mtu wa michezo, nadhani unafuatilia. Sisi tulivyomuondoa pale, alikwenda Berkane huko huko na alikaa msimu mmoja tu, akaona timu haifanyi vizuri akaondoka. Kama mnakumbuka wana Simba, Berkane kaenda kuchukua ubingwa wa CAF. Na isiishie hapo tu, sisi baada ya kumtoa na sisi hapa amekwenda huko, maana aliondoka na huko anasema kwamba ameenda huko ili akachukue ubingwa, akashindwa. Kwa hiyo huyo alikuwa ni mkosi kwenye timu yetu, na sisi wachezaji wenye mikosi hatuwataki sasa hivi. Tunataka wachezaji ambao wana uchungu na timu na kuipambania timu.
Kuna tetesi eti kwamba mnamtaka Fiston Mayele, hili lina ukweli? Ama unamuona ni mchezaji ambaye atafiti?
Mayele ni mchezaji mzuri, hatukatai, lakini kocha na benchi la ufundi wakiona anahitajika, na Simba sasa hivi tuko vizuri, kwa sababu uhakika wa kupata pesa kuingia fainali tu ni mkubwa. Kwa hiyo
Pyramid anafanya vizuri, wanacheza klabu bingwa. Juzi pale South Africa alifunga goli mbili ambazo zilipelekea timu yake kwenda kucheza fainali. Bado hakuridhishi kwako wewe kama?
Mimi kama ni shabiki wa Simba, Mayele ni mchezaji mzuri, na kwa Afrika sasa hivi hakuna mtu ambaye hataki kuwa na mchezaji kama Fiston Mayele. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tunawachia benchi la ufundi, ikitokea wakamchukua tutafurahi zaidi.
Vipi kwa Faisal?
Pia hata Faisal ni mchezaji mzuri, lakini kama nilivyokuambia, yote kwa yote tunaoachia ni viongozi na benchi la ufundi.
Ukiachana na viongozi, rudi kwenye performance zao, wewe kama shabiki mmoja kati ya mtu ambaye anafuatilia mpira, wewe unaonaje viwango vyao, wanafiti kuja kukaa kwenye klabu ya mabingwa?
Wachezaji wetu kwanza wamefanya kazi kubwa sana, hususan katika mechi ya mwisho ambayo tulicheza Jumapili. Nadhani wana Simba wenzangu wote waliona kitu ambacho kilikuwa kinatusumbua sisi miaka yote ni namna ya kucheza mechi za ugenini. Siku zote sio kwamba utakwenda ugenini ufunguke tu. Nadhani wana Simba wenzangu mliona mechi tuliocheza kule Stellenbosch ni kwamba timu ilikuwa inalinda pia kile ambacho imekipata kwenye mechi ya kwanza. Wapo ambao walidharau kwamba bao moja yamkini kule litarudi, lakini wameona performance ya Simba. Simba sasa hivi imebadilika. Tukitaka mchezo tunaushika, lakini tukitaka pia kucheza tunacheza.
Kuna mtu tunasikia anasema refa apewe chochote kitu.
Hapana, refa tuna sio kwamba apewe kitu chochote, ni kwamba maamuzi yalifanyika ni kwa haki. Nadhani watu wote waliona, maana na mechi baada ya mechi kuisha, yule kocha wa Stellenbosch aliojiwa akasema, bwana, na mimi baada ya kureview kuangalia marudio niligundua kabisa hapa tulikuwa hatuna ushindi wowote.
Sasa una lipi la kuambia wa mashabiki wa Simba Arusha wakati mkijiandaa kwenda kwenye fainali tarehe 25?
Kwanza au yote, mimi namshukuru rais wa nchi yetu, amekuwa ni kiongozi wa mbele sana katika michezo, ameisapoti timu yetu hata ilipokwenda South Africa. Ile ilikuwa ni kama amri na kuonyesha hilo wachezaji pia Wamefanya kazi ambayo amiri jeshi mkuu aliwatuma. Hivyo tunamshukuru rais wa nchi. Lakini kubwa kabisa katika mkoa wangu wa Arusha ni muombe mkuu wetu wa mkoa, kwa sababu naye ni mpenda michezo nambari moja kwa mkoa wetu, na pia tunajua yeye ni Simba Sports Club. Tunaomba tuunge mkono, sisi tunataka tuende katika fainali siku ya tarehe 24 ili tuweze kuwakilisha timu yetu.
Tarehe 25.
Lazima sisi tuondoke tarehe 24 huku.
Okay. Sawa, lakini vipi kama fainali itapangwa ni Amani Zanzibar, bado mtaenda?
Sisi kokote tu tunaenda, lakini tuna uhakika kabisa 100% mchezo utakuwa ni kwa Lupaso, kwa sababu naibu waziri tu leo hii asubuhi ameamka na kwenda kuukagua uwanja, umebaki asilimia kama ni 20 tu. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwa Lupaso tunaenda.
Una lipi la kuambia sasa wana Simba?
Wana Simba, mkae mkao wa kula tu, uhakika kupata kombe na kulileta Tanzania kwa mara ya kwanza, huo uhakika tunao.
Kama mashabiki pengine mmejipanga kama kombe likija mlipite mtaa kwa mtaa kwa umiza roho?
Hiyo ni lazima, na tutaanzia huko huko kwao Jangwani. Wana Simba wote naomba mshangilie Simba nguvu moja.